Tunashirikiana serikali sambamba na taasisi zisizo za kiserikali, wadau wanaowezesha katika masuala ya mazingira, lakini pia na wananchi wote kokote kwa nafasi zao. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwashukuru sana, lakini pia niwaambie watu wa Mdimni ya kwamba mmepata bahati kubwa sana. Natamani wangekuwepo wengine wengi wakasikia hili, lakini mna bahati, na hii bahati ni lazima muichukulie kwa uzito, ni lazima muipokee kwa ukubwa wake na muitendee haki. Lakini pia nitoe wito kwa wote, taasisi, wananchi, tufanye kazi kwa kushirikiana kwa karibu sana. Pamoja na hayo, nikizungumza kwa eneo ambalo nafanyia kazi kwa ukubwa zaidi ambalo ni ufugaji nyuki. Ufugaji nyuki ni shughuli ambayo ni halali, ni shughuli ambayo haina shida, inaweza kutekelezwa na mtu yeyote. Akina mama na akina baba, watu wazima, wazee ambao umri umeenda, ni shughuli ambayo inaweza ikatekelezwa. Lakini pia ufugaji wa nyuki kwenye mikoko ni shughuli ambayo inaweza ikaleta, yani ina manufaa makubwa na tunapata asali nzuri yenye ubora sana kule. Kwa hiyo niwaombe sana wale watakaowezeshwa mizinga hiyo, mlichukulia hili jambo kwa uzito, lakini pia muwe waangalifu ile mizinga isitelekezwe, kwa sababu changamoto ambayo tunakutana nayo ni kwamba watu wana tabia ya kutelekeza mizinga. Kwa hiyo niwaombe sana msitelekeze, muifuatilie na muwashirikishe wataalamu. Mafunzo ni kitu cha muhimu sana. Kujua kalenda ya ufugaji nyuki ni kitu cha muhimu sana. Pale halmashauri tupo wataalamu wa ufugaji nyuki, TFS wapo, mmekuwa mnafanya kazi nao kwa muda mrefu, muwashirikishe, watembelee ile mizinga, lakini pia na kuwapa maelezo mengine ya kitaalamu ambayo yatatufanya tupate ile tija ambayo sisi tunaitegemea.